Kati ya bidhaa ambazo zinatajwa kuwa ghali zaidi kwa sasa ni mafuta ya kupikia ikifuatiwa na bidhaa zingine. Kwa sasa Watanzania wanashuhudia ongezeko la bei ya bidhaa lisilo la kawaida tangu kuanza kwa mwaka 2022, hali ambayo inatajwa kufanya maisha kuwa magumu zaidi ikilinganishwa na vipindi vingine vilivyopita. Hali hii inatajwa kuathiri zaidi wauzaji wa bidhaa hizo kwa jumla jumla na rejareja na watumiaji wa kawaida.
Binafsi hata wenyewe mlo unajua bila mafuta ya kula, yani unakula chakula kisichopikwa hata na mafuta, kwa hiyo da ni janga kabisa. Yaani unakuta chakula hata kijakolea mafuta hivyo hivyo, ili mradi tu maisha yaende tusife.
Katika eneo la Ngarenaro, kambi ya Fisi jijini Arusha, kaskazini mwa Tanzania, nimemtembelea mfanyabiashara wa bidhaa za rejareja.
Shingapi poti?
Hiyo ni shilingi 800.
800.
Wateja wanakuja wanasema unawaibia vitu havijapanda, lakini sisi tunapoenda kununua huko kwa maduka ya jumla tunakuta vimepanda bei. Kwa hiyo maisha yamekuwa sasa hivi yani ya kumwachia Mungu tu. Unatoka asubuhi, ukifika dukani bei zimebadilika.
Watu wengine wanaamini kwamba baadhi ya wafanyabiashara wanachukulia fursa ya majanga ya kidunia kupandisha bei ya bidhaa madukani, na hivyo wanaoathirika zaidi ni wanunuaji na watumiaji wa kawaida.
Wanachukulia kama kigezo mojawapo kwa vitu kupanda bei. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tusitumie kigezo hicho kwa kudai kwamba labda kwa sababu kuna kitu fulani kinaendelea kule.
Hivyo ndivyo baadhi ya watu wengine wanavyoamini, lakini katika upande mwingine wa jiji hili, wananchi niliobahatika kukutana nao wanaeleza jinsi wanavyoathirika na hali hiyo.
Yaani hili swala kwa kweli laumiza sana. Kweli tunaathirika, maana ile hela ambayo tulikuwa tunatakiwa tununue vitu vingine vya kutufanya sisi tuendelee, tunajikuta tunaitumia kununulia mafuta. Badala hiyo hela tungeitumia kwa mambo mengine.
Kwa mfano sasa hivi ukiangalia bidhaa nyingi sana zimepanda bei. Kwa mfano kama sabuni zimepanda bei sana. Watu walikuwa wanatarajia kununua kipande cha sabuni kwa shilingi 500, lakini sasa hivi unaambiwa kipande ni 700. Na vitu vingine tena kuhusu kwa swala la kulea watoto, unaambiwa hadi maziwa sasa hivi yamepanda bei.
Hivi karibuni serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Fedha ilisema kwamba kupanda kwa bei ya bidhaa hakutokani na sera wala mfumo wa uongozi ndani ya serikali, bali ni kwa sababu ya majanga ya kidunia yanayoendelea kama vile ugonjwa wa COVID-19 na vita kati ya Urusi na Ukraine.